Did I get tip? Did I get tip? Did I got tip? The day I got 1,000 richer. Yeah. Yeah. The day I got 1,000 richer. Yeah. Yeah. Smell of. You're wondering how I got 1,000 more, 60,000 more richer. So here's the story. Guys, welcome back to my channel, and today I'm going to tell a short story that happened to me just recently. It happened on a Tuesday, on 2nd of May. So I was going to my friend's place. I was going for a sleepover at my friend's place. So this day I really didn't want to go out because it was like raining small. At first I told my friend that I don't feel like coming over, maybe I come tomorrow on a Wednesday, because my video, I was uploading a video and the video didn't, the internet, we had problem with the internet and stuff like that. So what happened, okay, I said, okay, let me just upload it, it's already uploading, let me just go to my friend's place, because I've been canceling every single day, and because something comes up, I cancel to go. So it was on Tuesday, it was around 6:30. So I started, nikapanda matatu where I live. Okay, I won't disclose where I live because for privacy issues and safety issues. So nikapanda matatu, nikafika poa, nikafika tao like quarter to seven, nikafika 6:45. So when nimeshuka hapo Tuskys, ikanishukishia hapo around Tuskys Beba Beba. Va venye navuka, nikavuka barabara, sasa niko kwa hiyo roundabout ya wanasema kama Moi Avenue. Yeah, that roundabout of Moi Avenue. So I'm like on this street, so I want to cross over to Sarova Hotel. So niko kwa hapo hivyo nangoja gari zipite ndo ni I pass. Nasikia sana venye naenda kupass, nasikia mtu nyuma yangu. I had my camera. Oh, I was going to my friend's sleepover. So nikasikia mtu, niko sasa niko kwa hii street, so hii ni Sarova, so I want to cross the street. Niko kwa hiyo roundabout, so nangoja magari zipite ndo ni nini, ndo nivuke safely. So mtu ako nyuma yangu, nilikuwa nimebeba bag na my camera was in the bag, nilikuwa nimeificha kwa manguo za sleepover sivyo whatever, na nimebeba tripod hivi, saa hiyo mkono ya tripod moja inatokelezea nje. So that's not the thing. So nimebeba bag tu hivi, so nasikia mtu anasema, hey, but hey, umeangusha. Anakaa anaongelesha mtu mwenye ako mbele yangu, ai, umeangusha envelope, umeangusha envelope. Anaamka ameinama afa anaichukua. Like kidogo anaanza kuniongelesha out of nowhere, out of nowhere. Akaanza, kai, ni nani ameangusha hii envelope? Nikamwambia si mimi, maybe ni ule uko mbele. So akaendea huko, ni bala aendelea huko mbele, akaanza kusema, kai, na ni envelope, ameangusha envelope, a envelope, a brown envelope, afu ilikuwa clear on top. Ameangusha envelope, guys, siwezi jua kama ni huyu ako na bag, na ubaya ni, anaanza kusema ubaya ni kumuuliza, atasema ni yake, atasema tu ni yake. Nikamwambia, ah, si umuulize tu hivi, muulize ni umeangusha nini, umeangusha barua hivyo tu, umeangusha letter, in case aseme yes or no ndo utajua. Ah, aka insist no, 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 ataitikia. Akaanza kupiga tu story, afa akaanza aka nini, saa hii ni envelope, let's assume this is the envelope, a brown envelope, huku mbele ni colorless. So akaanza kunionyesha, and tunaendelea kuwalk hiyo road ndo tuende GPO, because the stage where I was taking the bus, it was in GPO. So niko hapo tu hiyo route ya Sarova. Sasa akanaanza kunionyesha, sinaona, ona sasa ndo hiyo akikai, na ni manoti, zilikuwa manoti za mathao, manoti mingi hivi. Akaanza kusema, hey, leo Kia aki siko basi, mi si mwizi, mi si mwizi, tutaenda wapi tugawane, tutaenda wapi tugawane? Ah, sasa mimi kwa akili yangu nafikiria, guy, aki leo ni end month because it was 32. Leo ni end month na probably aki huyu mtu ameangusha hizi ni mshahara yake, juu ilikuwa like a bundle hivi, ilikuwa bundle hivi, ilikuwa inatoshana hivi hiyo envelope. Hey, akili yangu tu inaruka tu, kai woi, inaruka tu, aki woi, aki umse aki mwenye ameangusha, aki woi, so ujaribu maybe fungua that envelope, maybe there is a phone number or something or a place where we can, or a name where we can tuweza return back. Imagine nikajingisha that deep. Na najuanga Nairobi, don't talk to strangers, don't say hi, don't shake hands, don't do anything because kuna drugs, kuna watu kama hao. Wacha tu hizo vitu zote tu zinaendania kwa kila, lakini sasa niko ile tu roho safi, nafikiri aki huyu msee amepoteza do mob. Sasa akaniambia tumefika saa wapi? Ati kai aki sasa tutafanya aje? Hii do ikosi tutagawana, leo ni siku yetu, imagine leo ni siku yetu ya yani. Nikamwambia kai aki mimi si feel right, I don't feel right kugawana pesa yenye si yangu, na most probably maybe mwenye ako tu mbele yetu or whatever, yani to find a way to give back the money. Akasema ah, wacha tukuangalie basi tufungue. Nikamwambia tufungue, fungua hiyo nini barua, maybe there is a information enye itatulead to the owner basi, maybe phone number or the name. So akaniambia kea kimi naogopa kufungua, unajua Nairobi kuna CCTV siku hizi. So tufanye aje, tufanye aje? Nikamwambia ah, si tu move tu hapa hivi, hatujaiba, hata in case tushike or whatever, tutasema we just wanted to look for the contact, we return the personal details to the owner. So tukasonga tu kidogo, Nikamwambia tusonge tu hapa hivi kidogo. Imagine nikasimama. Kusimama, si akafungua, kufungua akapata ki receipt, ni kaa zile bank check notes zile zenye unapatanga kwa bank, imeandikwa KCB, alafu hata sikuona jina, sikuwa, oh no, ikuandikwa jina, iliandikwa sijui Kenya Bus Transport what, nikaa ni hiyo do ilikuwa ya transportation services or whatever, I don't know. Alafu ilikuwa imeandikwa 60 hapo pale kwa kujaza ilikuwa imeandikwa 60,000. Alafu sasa nikamwambia kai, hebu tuangalie maybe phone number iko, ah, kuangalia kwa phone number iko nil. Huyo msee hakuandika phone number. Ah, mimi nikaanza kuweka ma question marks, ma question marks. Eh, huyo msee amefurahi 60,000. Yeah, 60,000 kama tunagawana half half, 30,000 leo tuko 30,000 rich each of us, eh? 60,000 hiyo ni bure hivyo hivyo. Aki mimi niko tu ile sad like aki woi, niko innocent, aki woi, aki how can person just lose? Like, I was walking by, I was in town, I was going to a friend's sleepover. So as I was walking, I was waiting to cross the road. This guy from my back started yelling, "Hey, you've dropped an envelope. Hey, you've dropped an envelope." So when I looked back, he said, "Now this guy has dropped an envelope and I don't know if it's his really. So what we are going to do, we are going to divide this money." So I was like, no, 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 let's find something, maybe a contact on the envelope that shows that the money belongs to the guy. So this is what happened. And then he started saying, okay, let's divide this money between the two of us. You get 30,000, 30,000, that's $300. And he also get the $300. So I said, no, I don't feel right. So he started saying, okay, give me your bag. I carry for you. You count the money. I said, no, I think I'm starting, my head is starting to come together. I think you are the conist. You are pretending that you've dropped something so that you can con me. Hivi. So venye nikamwambia, akaanza kuniambia, okay, hakuna number, so we divide this money together. Mi nikamwambia, ai, that is not possible. That is not possible. Akaniambia, ah, to divide tujaiba and ni shida yake, mbona yeye hakuwa careful, anajua ako na 60,000 yako tu wewe count hizi pesa. He, hapo akili ndo ikaanza ku reason. Eh, umse labda ndo wale wakonist wa Nairobi wanaangushanga vitu kujifanya wameangusha na do na kumbe ni yao ndo conists. Mi nikamwambia, ai, mi sioni that is Is okay. Sasa venye ameona mapolisi akajua nikaa akaona nitamuitia mapolisi, ma traffic police. Akasema, "Ah, wewe nikaa ujisikii na hizi pesa, wacha nikae na hizi pesa." Akaponyoka kaa kipanya, akaenda tu pu, akapotelea na hiyo side ya Kenyatta Avenue. So moral of the story, girls, if you live in Nairobi, please be careful, don't talk to strangers, and there are many conists out there, they come in different ways, so be careful and please subscribe. Oh, I know that I said when I reach 500 subscribers, I'm going to do a meetup. So I was thinking, like, you guys give me ideas. And no coming here, no coming here.
Lakini huyu Ife ndo ananikimbisha.
Ideas of where it's best we meet. Maybe I'm thinking, maybe, I don't know, just you guys tell me where you'd like to meet. We arrange this meetup on the comment section down below. So if you like this video, you know what to do, subscribe and give it a thumbs up. And I have other videos, I'll put it in the end of the video. Subscribe on this button and watch my other videos here and here. So thank you guys, and see you later. Bye. And I was going to ask you guys, where do you would like to meet me, guys? And 24 subscribers, the last time I checked, it means so much to me. So bye, and hopefully we'll meet you soon. So let's go to my Facebook page, KEMUNTOBEAR, and let's create a group chat on our meetup. Bye.